Kwa mchezaji kama huyu tunaweza kusema kwamba dili lake kufanikiwa kuja Simba, kama atafanikiwa kweli kujiunga na klabu ya Simba, basi litakuwa ni jambo kubwa sana.
Leo ni Jumatatu ya Agasti 18 mwaka 2025. Hapa ni Furaha Media makao makuu, nipo na Fabrizio Bablinho, Mbrazili wa kuchaji. Kuna mambo mengi sana ya kimichezo ambayo yametokea weekend hii, lakini kubwa ni tetesi ya kumhusu Seleman Mwalimu kujiunga kwa mkopo na klabu ya Simba kutokea klabu ya Wydad Casablanca. Pengine hili limekaje, mchambuzi anaongeleaje? Bwana Fabrizio Bablinho, safi kabisa.
Naam. Fresh kabisa.
Bwana, tetesi ya Seleman Mwalimu kutoka Wydad Casablanca na kujiunga ama kuhusishwa kujiunga na klabu ya Simba kwa mkopo, kwako unaweza kuzungumziaje hili swala?
Yes, kwanza niwape pongezi klabu ya Simba pamoja na mchezaji mwenyewe Seleman Mwalimu, kama kweli hili jambo litakuwepo la kwamba yeye anajiunga na klabu ya Simba. Unajua Seleman Mwalimu ni bado ni kijana mdogo sana. Sele amezaliwa 19 Januari mwaka 2006. Ukiangalia umri wake kwa sasa hivi ni miaka 19. Sasa mchezaji wa miaka 19 ambaye tayari ukiangalia career yake kwa haraka haraka ameanza pale KVZ ya Zanzibar. Pale KVZ akiwa na umri miaka 18 tu tayari mchezaji amefunga magoli 20 katika mchezo 27 pamoja na assist 7. Magoli ambayo yalimfanya aibuke kama mfungaji bora wa msimu huo, akaibuka katika kikosi bora cha msimu, lakini pia akaibuka kama mchezaji bora wa ligi kuu ya Zanzibar kwa mwaka 2023-24. Sasa ukiangalia ndani ya miaka akiwa na umri wa miaka 18 kisha akawa ameweka milestone ya namna hiyo, si kitu kidogo. Amejiunga na Singida Black Stars, wakamchukua wakamweka pale kwa mkopo Fountain Gate. Fountain Gate within a short period of time ameweza kufunga magoli 6. Akapata tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Septemba mwaka 2024. Akafunga michezo, alifunga almost michezo mitatu mfululizo. Mechi yake ya kwanza na Mungu alifunga goli, akafunga goli dhidi ya Ken Gold, akafunga goli dhidi ya Dodoma Jiji, Oktoba akafunga goli dhidi ya KMC, na pamoja na hiyo tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Septemba wa ligi kuu ya NBC. Sasa ukiangalia huyo mchezaji ambaye muda huu alikuwa na miaka 18 pekee, sio kitu kidogo. Na hapo hapo akiwa na miaka 18, mwezi wa 10 akapata nafasi ya kuitwa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, kikosi ambacho kilicheza michezo miwili dhidi ya DR Congo. Kama unakumbuka hapa Taifa Stars hapo kwa Mkapa alipata nafasi ya kucheza kwenye kile kikosi cha Taifa Stars dhidi ya DR Congo. DR Congo ambayo imejaa wachezaji mashuhuri akina Wissa, akina Masuaku, wachezaji wakubwa sana ambao wanacheza mosi Ulaya. Sasa ukiangalia ndani ya huo muda mfupi na hii experience ambayo ameweza kuipata, of course ni kitu kikubwa sana kwa mchezaji mwenye umri wa miaka 18 akipata nafasi kama hiyo within that age, kiukweli inakuwa ni jambo kubwa sana kwa mchezaji mwenyewe, lakini pia kwa taifa kwa ujumla kama sisi Tanzania. Kwa hiyo kwa mchezaji kama huyu tunaweza kusema kwamba dili lake kufanikiwa kuja Simba, kama atafanikiwa kweli kujiunga na klabu ya Simba, basi litakuwa ni jambo kubwa sana. Ikumbukwe mchezaji huyu tayari ameshapata nafasi pale ya kusajiliwa na Wydad Casablanca ile Januari, alitambulishwa na Wydad Casablanca kwa dola 350,000 sana milioni 891 ya Kitanzania akitokea pale Singida Black Stars. Na baada ya kusajiliwa Wydad Casablanca, unajua wakati anasajiliwa Wydad Casablanca, Seleman Mwalimu alisajiliwa kama mchezaji wa kikosi B. Nadhani watu wengi hawafahamu hilo jambo. Kikosi B cha Wydad Casablanca. Yaani Wydad hawakumchukua Seleman Mwalimu kuja kucheza moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha Wydad Casablanca. Ukiangalia pale Wydad Casablanca walikuwa na watu tayari wameshawasajili pale. Walikuwa na mchezaji kama Cassius Mailula ambaye alijiunga pale kwa mkopo akitokea, alikuwa mchezaji wa Mamelodi Sundowns, alijiunga Julai, alikuwa na miezi 6 kikosini, ni mchezaji mzuri sana. Muda huo huo pia Wydad Casablanca wamemsajili mchezaji mwingine Zakaria Fathi, wamemsajili Samuel Obang kutoka Ghana, wachezaji ambao tayari ni experienced. Sasa ukiangalia wachezaji kama hao kiukweli hata wewe mwenyewe ukitizama unaweza kusema kwamba ni kwa namna gani challenge alikutana nayo Seleman Mwalimu. Walikuwa muda huo pia Wydad Casablanca wamemsajili mchezaji mwingine Thembi Kosi Loch Nyoso kutoka pale Mamelodi Sundowns. Lakini mchezaji ameweza kufika pale na akapata nafasi. Baada ya kuwa amesajiliwa na bwana Rulani Mokwena. Coach Rulani unajua ni mtu ambaye ni muumini sana wa wachezaji kutoka East Africa. Lakini pia ni muumini wa wachezaji ambao wana uwezo binafsi, lakini ambao ni wepesi kuelewa kile ambacho anawapatia. Sasa baada ya kuwa mchezaji amesajiliwa kama mchezaji wa kikosi B cha Wydad Casablanca, Coach Rulani akaona sio mbaya, ngoja amchukue. Umeona, akampatia mechi mbili za Botola Pro kwa maana ligi ya pale Morocco, ligi kuu, lakini pia akacheza mchezo mmoja wa FA pale pale Morocco. Sasa baada ya kuwa amecheza huo muda, Rulani unajua akaja akaondoshwa pale April. Baada ya kuwa ameondoshwa April, Akaja kocha mpya Ben Hacha, Mohamed Ben Hacha. Sasa Mohamed Amir Ben Hacha baada ya kuwa amekuja ni kama akawa hana ile imani ya moja kwa moja na mchezaji. Lakini hiyo haikuwa ni sababu, kwa sababu hiyo haikuwa ni kitu cha kumpoteza mchezaji moja kwa moja, kwa sababu hata ile michuano ya FIFA Club World Cup ambayo alishiriki, alipata nafasi ya kuonyesha uwezo mzuri sana. Kama unakumbuka ule mchezo dhidi ya Juventus, alimgeuza, alimlaza kwenye nyasi pale Locatelli. Unaweza kuona kwa mchezaji ambaye alikuwa na confidence, ana composure, lakini mchezaji ambaye anacheza kama center forward. Sasa mchezaji mwenye umri kama huo ambaye kwa sasa hivi ametimiza miaka 19, yani Januari mwaka huu ndo ametimiza miaka 19, kwa sababu Sele amezaliwa 2006 tarehe 19 Januari. Maana yake mwaka huu 2025 ndo ametimiza miaka 19. Mchezaji huyo amekataa ofa ya kwa mkopo ya kwenda nchi ya Iran, ya Iraq. Kuna timu kule ilikuwa inamhitaji, Sele mwenyewe akakataa na yeye na management yake. Simba wakaenda pale wakaweka wakaonesha interest yao, na Simba wameanza kumtafuta sio sasa hivi, maybe watu wanaona amesajiliwa mwezi huu wa 8 ndo wanadhani labda tayari ndo labda amechukuliwa kipindi hiki, lakini tangu mwezi wa 5 Simba baada ya kocha mpya huyu kocha mpya baada ya Rulani Mokwena kuondoka, ni kama baada ya jamaa kuonesha kwamba hawana interest naye, Simba wakaanza kutuma ofa, kujaribu kumsajili. Hiyo deal ilikuwa imechelewa kidogo, lakini kama ninavyosikia kwamba tayari ameweza kusajiliwa na kikosi cha Simba. Basi naona ni hatua kubwa sana ambayo Simba wataipata.
Pengine kwako move ya kutoka Singida Black Stars kwenda Wydad Casablanca kwa mchezaji mwenyewe, unaona alikuwa na haraka kiasi hiko, pengine angetakiwa afuate step moja baada nyingine, pengine kucheza timu kubwa hapa Tanzania na ndo ahakikishe anaenda nje ya nchi.
Unajua Sele kama nilivyokuambia awali alisajiliwa kwenda Wydad Casablanca kikosi B, yani hakwenda moja kwa moja kama tunasema regular starter, mchezaji ambaye tayari ni mkomavu amekamilika. Na hiyo kwake ilikuwa ni move nzuri sana, kwa sababu tumekuwa tukilalamika sana kwamba wachezaji wetu wengi sana hawaendi Ulaya, hawaendi timu kubwa wakiwa katika umri sahihi, wengi wanaenda wakiwa na umri mkubwa sana. Sasa ukiangalia mchezaji ambaye amepata nafasi ya kwenda Morocco katika ligi kubwa ambayo mataifa mengi Ulaya yanachukua wachezaji pale, kwake ilikuwa ni nafasi nzuri sana kuonesha, yani kwa maana ilikuwa ni wakati sahihi kwake kumove kutoka Tanzania kwenda Morocco.
Pengine tukizungumzia Morocco tunataja miongoni mwa ligi kubwa 5 barani Afrika, lakini
Yes, umetaja Morocco kama miongoni mwa nchi ambazo zinafanya vizuri sana duniani. Lakini sio tu nchi yenyewe, lakini pia vilabu vyenyewe vya Morocco ni vilabu ambavyo vinafanya vizuri sana hapa Afrika. Ukizungumzia Wydad Casablanca, ni timu ambayo imewin Champions League CAF mwaka 2022, hapo sio mbali. Vilabu kama RS Berkane ametoka kuwin Confederation Cup msimu tu uliomalizika hapo. Sasa unaweza kuona ni kwa namna gani vilabu ambavyo vinafanya vizuri, ukipata nafasi kama mchezaji, nafasi ya kwenda kuonesha uwezo wako mbele ya vilabu kama vile au kucheza na vilabu kama vile pale, ukapata experience ya aina ya wachezaji ambao wanawasajili. Kwa sababu timu kama Wydad Casablanca unajua hairecruit mchezaji yoyote. Yaani Wydad ikiwa inasajili mchezaji kuna vitu vingi lazima iangalie. Yaani haiwezi kumchukua mchezaji ambaye atakuja kujaribiwa pale. Mchezaji ambaye anakuja pale Wydad ni mchezaji ambaye tayari ni complete player, tunasema complete package. Mchezaji ambaye anakuja kufanya kazi moja kwa moja. Sasa mchezaji kama Seleman Mwalimu, nafasi aliyoipata pale Wydad Casablanca kusajiliwa kwake ni nafasi kubwa. Na huo haraka labda mnaweza mkawa mnaona labda ni haraka sana amekwenda, lakini mimi naona ndio ulikuwa ni wakati sahihi kwake kwenda. Kwa sababu pale wachezaji ambao wanakutana nao, unaweza kuona mchezaji kama Aziz Ki. Aziz Ki ametoka hapa akiwa tayari complete player. Ameshaonesha uwezo wake hapa Tanzania. Kisha pale Wydad Casablanca wamekuja pale wameweka hela wamemchukua mchezaji. Kwa hiyo hiyo haiwezi kuwa ni sababu labda kwa Seleman Mwalimu labda kwamba amerejea Tanzania kwa sababu labda alienda wakati ambao sio sahihi Morocco. Mimi naona pia hata Simba Sports Club ni timu nzuri, ni timu kubwa sana hapa Afrika. Ukizungumzia Simba unazungumzia timu namba 5 kwa ubora Afrika. Ukizungumzia hizi latest rankings ambazo zimetolewa na CAF, timu ipo nafasi ya 5 Afrika.
pengine hapo sasa kwa nafasi ya 5 barani Afrika kwa sasa Simba kwa ukubwa wa mafanikio tutazungumzia Wydad Casablanca, pengine wamechukua mataji ya Afrika, lakini kwa ukubwa kwa sasa, kwa jinsi renki ambazo zinasoma, Simba hapo juu kwa Wydad. Kwako pengine mchezaji kafeli kutoka Wydad kuja Simba, ama ni sahihi na kafaulu kutoka Wydad kuja Simba kutokana na ubora wa sasa hivi wa vilabu?
Ni mapema sana kusema kwamba amefeli kule kutoka Wydad kuja Tanzania. Sele hajafeli kutoka Wydad kuja Tanzania kwa sababu anachokitaka yeye ni game time. Yes, ukiangalia Simba Sports Club, mwalimu ambaye yupo sasa hivi ni mwalimu ambaye anatoa nafasi kwa wachezaji kuonesha uwezo wao. Fadlu sio kocha ambaye anamchukua mchezaji Yeye mwenyewe akimsajili mchezaji, sio kocha ambaye anaua viwango vya wachezaji, sio kocha ambaye anaua vipaji vya wachezaji wengi. Na hapa Tanzania ukiangalia wachezaji wengi ambao wamecheza chini ya Fadlu, mchezaji kama ulikuwa unamwamini kweli kwamba ana uwezo, ameweza kuonesha uwezo wake. Hata Ladack Chasambi, kuna mchezaji kama Ladack Chasambi, hapa majuzi kati alisema, kuna interview moja alifanyiwa na moja ya kituo cha television hapa Tanzania. Ladack aliweka wazi kwamba kocha Fadlu ukionesha uwezo anakupa nafasi. Sasa na Seleman Mwalimu akija hapa Tanzania akaonesha uwezo wake kama ambavyo alianza msimu uliomalizika, kama vile ambavyo alianza ule mwanzoni mwa msimu kabla ya majeraha. Unajua majeraha saa nyingine inaweza kumharibu mchezaji. Sasa ukiweka nafasi kama hiyo kwa mchezaji kwa uwezo ambao alikuwa anauonesha, akija akafanya hivyo hivyo Simba, basi ni rahisi kwake kupata platform ya timu nyingine kubwa ambayo inaweza ikamchukua na ikamsajili na ikawa na maslahi bora zaidi kuliko hata Wydad Casablanca.
Simba wanashiriki klabu bingwa barani Afrika msimu unaokuja, lakini Wydad wanashiriki kombe la shirikisho barani Afrika msimu unaokuja. Kwako mchezaji katoka sehemu ambayo pengine ligi kubwa, lakini walikuwa wanashiriki michuano ambayo haina hadhi kubwa tofauti na klabu bingwa. Pengine ukipata nafasi ya kuzungumza na Seleman Mwalimu kwa sasa, ameamini kwamba ameenda katika ligi bora barani Afrika ambayo ni ligi ya Botola kama ambavyo wamezungumza, lakini hajafikisha mwaka amerudi tena Tanzania ambapo ametoka. Kisaikolojia mchezaji huyu kwake nini ambacho kitapunguka, lakini kwake nini ambacho kitaongezeka?
Mimi ambalo jambo ambalo naweza kumwambia Sele Mwalimu ni kwamba hii move aliyoifanya asiamini kama amekosea na asiamini kama amefika. Wachezaji wetu wa Tanzania wengi mara nyingi tumekuwa na bahati mbaya, wakishafika hapa Tanzania kwenye vilabu vya Simba na Yanga basi wanaamini tayari wamefika, wamemaliza, nimefikia yale malengo yao. Sasa mchezaji kama Seleman Mwalimu mimi ningemwambia kwamba asivunjike moyo. Kwanza msimu ujao atakuwa anashiriki mashindano makubwa zaidi kuliko ambayo klabu yake ingeshiriki, kwa maana ya Champions League. Lakini pia Seleman Mwalimu mchezaji ambaye ni fast learner, umeona, mchezaji ambaye kuclick kwenye mfumo ni jambo la haraka sana tofauti na wachezaji wengi. Kwa hiyo Sele yeye asivunjike moyo, kama amepewa mkataba wa mwaka mmoja wa mkopo, aje hapa Tanzania aoneshe uwezo wake. Na Simba kama unavyojua, Simba ni platform kubwa. Simba ni sehemu ambayo mchezaji akija pale akaonesha uwezo wake ataonekana kwa haraka zaidi duniani kote, sio tu Tanzania, sio tu Afrika. Simba ni klabu ambayo inafuatiliwa na scouts nyingi. Ukiona mchezaji kama Edwin Balua amesajiliwa timu iko Cyprus. Mchezaji kama kuna wachezaji wengi sana wametoka hapa Tanzania wameenda timu kubwa. Mchezaji kama Luis Miquissone ametoka hapa Simba Sports Club amesajiliwa Al Ahly. Kwa hiyo Simba ni platform kwake. Yaani huenda akapata timu kuliko hata Wydad Casablanca. Ukiangalia timu kama Wydad Casablanca wakati namsajili ilikuwa inatajwa mshahara wake ni milioni 6 tu. Lakini Simba kuna watu wanalipwa mpaka milioni 20 mpaka milioni 30. Umeona? Yeah. Walikuwa wao kipengele ambacho kilikuwa kinambeba zaidi Sele Mwalimu ilikuwa ni bonus kwa kila goli ambalo atakuwa anafunga. Sasa kwa Simba Sports Club unaweza ukaona ni kwa namna gani wanaweza kukupatia pesa lakini pia kukupatia platform. Tena utacheza kwenye mazingira yako comfortable kwa sababu ligi ya Tanzania ni ligi ambayo Sele ameizoea. Ni mazingira ambayo amekulia. Sele ni wa kaskazini hapo Kilimanjaro. Ni mazingira ambayo kwake ni mepesi, mazingira ambayo yes, atakuwa comfortable kuonesha uwezo wake. Tayari ameshacheza ligi hii na tayari ameshaonesha uwezo wake katika hii ligi yetu. Kwa hiyo kwake Sele asivunjike moyo, naone kabisa kwamba hii sehemu aliyofika ni sehemu ya kuonesha uwezo wake.
Pengine kwa umri ambao upo nao sasa hivi Seleman Mwalimu takriban miaka 19, sio? Ndio umri ambao tunaweza kumtathmini mchezaji pengine kuvuka mabara kwenda bara la Ulaya, bara la Asia, lakini mchezaji pasi na bahati ametoka Morocco zile arudi tena Tanzania. Sio? Umesema hapo hajafeli Seleman Mwalimu, pengine ni move nzuri kwake kutokana na ubora wa sasa hivi. Simba ni bora kuliko Wydad Casablanca. Tumeshuhudia wachezaji wengi sana ambao wana umri mdogo pengine wanapotea kikaria kutokana na vile ambavyo ndani ya uwanja pengine nje ya uwanja. Kwako Seleman Mwalimu, tumeshuhudia wachezaji baadhi wakiwa na mafanikio katika umri mdogo, lakini wameshindwa kuendeleza kipaji chao ama karia yao. Na umezungumza kwamba ni move nzuri sana. Ni kitu gani ambacho kwa sasa hivi Seleman Mwalimu atakuwa focus nacho zaidi, pengine kwa umri ambao upo nao anaweza kupata bahati ama nafasi ya kwenda kucheza nje ya nchi?
Naam, umemuuliza jambo zuri sana. Ni kweli wachezaji wengi wa vijana wamekuwa wanashindwa kuwa na mwendelezo pindi wanapokuwa wanaanza career yao ya soka. Lakini kwa mchezaji kama Sele Mwalimu tunategemea akipata nafasi, mimi ambacho naweza nikakitizama kwake na kama nitapata nafasi nimshauri vizuri Sele, atakapopewa nafasi aoneshe kwa nini ameaminiwa. Unajua Wydad Casablanca nao pia wanapokea wachezaji wa mkopo. Sio kama Simba Sports Club labda ndio wamepokea mchezaji wa mkopo leo akajiona kwamba ameenda Simba maybe kwa mkopo kwamba ni kitu kibaya. Wydad pia wamepewa kwa mchezaji kwa mkopo Thembinkosi Lorch. Walimsajili kwa mkopo kutoka pale Mamelodi Sundowns.
Japo ameonyesha uwezo wake hapa katikati katika kombe la dunia la vilabu na Wydad, yes, kulikuwa anasema kutaja Chelsea kama bingwa.
Ambalo bingwa ni Chelsea. Tunadogesha kidogo
Basi sawa. Amesajiliwa pale Thembi Kosloch na sasa hivi Wydad wamemwamini, wamemchukua moja kwa moja. Sasa mchezaji kama Sele Mwalimu atakapopata nafasi kama ambavyo alipata nafasi KVZ akaonesha yale magoli 27 na assist 7 katika michezo 20, akaja hapa ligi kuu ya Tanzania akapata tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Septemba ndani ya muda mfupi, akafunga goli almost zaidi ya goli 5. Sasa kwake pia ni platform kuonesha atakapopewa nafasi basi aoneshe kwa nini ameaminiwa.